الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ويستحب حفظ Quran إجماعا وهو أفضل من سائر الذكر، ويجب منه ما يجب في الصلاة، ويبدأ الصبي وليه به قبل العلم إلا أن يعسر. Maneno yake, na ni sunna kuhifadhi Qur'ani kwa itifaqi ya maulama. Wa yustahabu hifdhu alqur'ani ijma'an, ni sunna kuhifadhi Qur'ani kwa itifaqi ya maulama. Wa huwa afdalu min sa'iri dhikri, na Qur'ani ni bora zaidi kuliko dhikri zote. Wayajibu minhu ma yajibu fi sala, na hupasa kwa hiyo Qur'ani yanayopasa katika sala. Wayabda'u as-sabiyya waliyuhu bihi, atamwanza walii wake mtoto kwa hiyo Qur'ani, kabla alilmi, kabla ya ilmu, illa an ya'sura, isipokuwa ikiwa uzito. Wayabda'u as-sabiyya waliyuhu bihi, atamwanza mtoto walii wake kwa Qur'ani, kumfundisha Qur'ani, kabla alilmi, kabla ya kumfundisha ilmu, illa an ya'sura, isipokuwa ikiwa ni uzito. يقول الشيخ العباد حفظه الله: حفظ Quran من أجل الأعمال. Kuhifadhi Qur'ani ni katika amali tukufu, ni katika ibada tukufu. Li'annahu hifdhun li khairil kalam, kwa sababu ni kuhifadhi bora ya maneno. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo bora ya maneno yote. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani. Huyo Qur'ani ndiyo maneno mazuri sana, ndiyo maneno matukufu sana, sababu ni maneno ya Allah. Fafi sahihi Muslimin an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana idha khataba yawm aljum'a, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoa khutba siku ya Ijumaa, qal amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalala. Mtume alikuwa akianza khutba yake anaanza kwa kusema hivyo, amma ba'd, hakika bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah, na bora ya muongozo ni muongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sharra al-umuri, na mambo ya shari sana, muhdathatuha, ni yale mambo yenye kuzushwa, ndiyo mambo maovu. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Kila uzushi ni upotevu. Hakuna kwamba kuna uzushi mwingine si upotevu, ni muongozo. Tumesema wa kulla bid'atin dalala, kila uzushi ni upotovu. Hakuna kwamba kuna uzushi mwingine ni mzuri, ni muongozo. Mtume hajasema hivyo, wala masahaba hawajasema hivyo. Wote masahaba wanafasiri hii hadithi ya Mtume, wa kulla bid'atin dalala, kila uzushi ni upotevu. Hakuna kwamba kuna uzushi mwingine si upotevu, ni huda, ni muongozo. Hapana. Qala wa hafidhuhu yatamakkanu min tilawatihi fi ahwaliha kulliha, fi ahwalihi kulliha. Mwenye kuhifadhi Qur'ani anamakinika kuisoma Qur'ani katika hali zake zote, fi llail wan-nahar wal-dhiya wal-dhalam, usiku, mchana, katika mwangaza, katika giza, rakiban, hali ya kupanda kipando chochote, wa mashian, na hali ya kutembea kwa miguu, wajalisan, na hali ya kukaa, wa muttajian, hali ya kulala ubavu. Mwenye kuhifadhi Qur'ani anaisoma Qur'ani katika hali zote hizo, hata kama taa zitazimika, imamu anasoma Qur'ani bila kuangalia. Hii yote ni katika neema za kuhifadhi Qur'ani. Falwajibu minhu fi salati Qira'atu surati al-Fatiha wa hiya awwalu shay'in yubda'u bihifdhihi wa ta'limihi as-sibyan. Wajibu katika sala, wajibu katika Qur'ani, fi salati, katika sala ni kusoma suratul Fatiha, ndiyo nguzo katika nguzo za sala. Wa hiya awwalu shay'in yubda'u bihifdhihi, hiyo ndio sura ya mwanzo ambayo huanzwa kuhifadhiwa. Wa ta'limihi sibyan, na kuwafundisha watoto, ndiyo sura ya mwanzo inayoanza kuhifadhiwa kwa sababu ni nguzo katika nguzo za sala, na pia ndiyo sura ya kuwafundisha watoto kwanza wahifadhi. Kwa kuhifadhi Qur'an ni jambo la sunna, na mwenye kuhifadhi Qur'ani kwa kweli ana thawabu nyingi zaidi kuliko anayefanya ibada nyingine za sunna, adhkar, kwa sababu herufi moja ni thawabu 10. Mtu akisoma herufi moja tu anapewa thawabu 10. Man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Ile alif lam mim, herufi 30, herufi tatu hizo kwa thawabu 30. Kwa hiyo mtu anaposoma safha moja, peji moja ya Qur'ani, hizbu moja, juzu moja, thawabu ngapi hizo? Kwa wanaohifadhi Qur'ani vile wanaisoma mara kwa mara, murajaa, kwa kweli wana thawabu nyingi zaidi kuliko watu wengine wanaofanya adhkari za sunna. Qawluhu wa yusannu khatmuhu fi kulli usbu'in, ni sunna kuihitimisha na kuimaliza Qur'ani kila wiki. Wa fima dunahu ahyanan, na chini ya wiki moja mara nyingine. Wa yusannu khatmuhu fi kulli usbu'in wa fima dunahu ahyanan, ni sunna kuimaliza Qur'ani kila wiki na chini ya wiki moja mara nyingine. Wa yahrumu ta'khiru alqira'ah in khafa nisyanahu, na ni haramu kuichelewesha kusoma Qur'an akiogopea kuisahau. In khafa nisyanahu, akiogopea kuisahau. Qala Sheikh Al-Abbad yadullu liqira'atihi fi usbu'in wa fima duna dhalika ahyanan hadithu Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Kufahamisha na dalili ya kuisoma Qur'ani kwa wiki na chini ya wiki mara nyingine ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'il Qur'ana fi shahrin, isome Qur'ani kwa mwezi mmoja. Qultu inni ajidu quwwa, nikasema mimi napata nguvu za kusoma, mwezi mmoja ni mkubwa sana. Qala faqrahu fi sab'in, isome kwa siku saba, wala tazid ala dhalik, wala usizidishe hapo. Rawahu al-Bukhari wal lafdhu lahu wa Muslimun. Wa fi lafdhin iqra'il Qur'ana fi kulli shahrin, soma Qur'ani kwa kila mwezi. Qala inni utiqu akthara, mimi naweza zaidi ya hiyo mwezi. Fama zala hatta qala fi thalath, akaendelea mtume kumwambia mpaka akamwambia basi kwa siku tatu, kama una nguvu za kusoma imalize Qur'ani kwa siku tatu, kila siku tatu imalize. Rawahu al-Bukhari. Qala wala yuakhiru qira'ata al-Qur'an ta'khiran yuaddi ila nisyanihi, asicheleweshe kuisoma Qur'ani kuchelewesha ambako kutasababisha kuisahau. Mtu anasoma Qur'ani mwaka mpaka mwaka, Ramadhani mpaka Ramadhani, baada ya Ramadhani hasomi tena. Akianza kusoma Ramadhani nyingine si rahisi kuijua, lazima atakwama kwama. Safha moja ataisoma saa nzima kwa sababu haisomi sana. Qur'ani ukiiwacha nayo inakuacha, ndio wanavyosema maulama. Ukiacha kusoma Qur'ani na Qur'ani inakuacha. Sasa mtu anasoma Qur'ani Ramadhani mpaka Ramadhani ndio anaisoma, huyu hawezi kuisoma sawa sawa Qur'ani. Sasa hivi ndio tulivyo sisi wengi, Wengi tuko hivyo, mpaka Ramadhani ndio mtu atafuta msahafu kwa msahafu, futafuta mavumbi asome Qur'ani Ramadhani. Alotuambia tutafika Ramadhani sijui nani. Nani alituambia kwamba mtafika Ramadhani hiyo mtakuja kusoma Qur'ani? Hakuna anayejua hivyo.
Lakini wengi katika sisi tunaakhirisha hivyo, hatusomi Qur'ani mpaka Ramadhani. Tuyo Qur'ani yenyewe pia Ramadhani yenyewe hatuimalizi. Manake ni mushkila kwa kweli mkubwa sana, mushkila mkubwa kwa baadhi ya Waislamu. Wengine hawaisomi kabisa. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, in jamaa zangu, ya qaumi. Waqala ar-rasulu ya rabbi, e Mola wangu, hakika jamaa zangu wameigura Qur'ani. Ndio hii kuigura kusoma ni kutoisoma, kutoitekeleza Qur'ani, yote ina maana hajrul Qur'ani. Sasa wengi katika sisi kwa kweli tumeigura Qur'ani. Ibada yenye thawabu nyingi kama hivyo, sisi tunahitaji thawabu. Hakuna katika sisi asiyehitaji thawabu kwamba yuko kamili hana haja ya thawabu za Qur'ani, hakuna katika sisi. Lakini pamoja na hivyo tunahitaji thawabu, lakini hapo hapo hatuisomi Qur'ani ili kulimbikiza thawabu hizo. Qala wala yuakhiru qira'ata alqur'ani ta'khiran yuaddi ila nisyanihi, asicheleweshe kusoma Qur'ani, kuchelewesha ambapo kutasababisha kuisahau Qur'ani. Fa inna dhalika min a'dhamil khusran, hilo ni katika hasara kubwa, hasara kubwa kwamba mtu ameisoma Qur'ani anaijua, halafu akaiwacha, akija kirudie tena haiwezi, ni hasara kubwa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, taahadu alquran, itilieni umuhimu Qur'an, ipatilizeni Qur'an. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, la huwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha, Qur'ani inaponyoka haraka sana kuliko ngamia katika kamba yake. La huwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha, Qur'ani inaponyoka haraka sana kuliko ngamia katika kamba yake anavyoponyoka. Ukiiwacha Qur'ani inakuacha, inakuponyoka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa lafdhu lahu. Qawluhu wa yata'awadhu qabla al-qira'ah, asome a'udhu kabla ya kusoma Qur'ani, asome a'udhu. Sasa hivi watoto narudia tena kwenye mambo ya Qur'ani, watoto sasa hivi miaka 3 wanapelekwa play group. Badala ya wazazi watoto wale kuwapeleka madrasa kwanza wakajua Qur'ani, wakajua suratul Fatiha, wanapelekwa play group kule wasome kule mwaka mzima, miaka 2 hajajua kusoma Qur'ani, hata suratul Fatiha, hata hurufu hijaia mtoto yule hajazijua za Qur'ani. Anapelekwa kwenye mambo ya kizungu, anasoma uzungu huko. Ni kwa kweli ni masikitiko makubwa kwetu sisi Waislamu. Wakati mtoto anapoanzishwa kusoma Qur'ani, anaijua haraka ile Qur'ani. Mtoto mfundishe Qur'ani, aanze kuhifadhi Qur'ani, halafu utampeleka kwenye mambo yao ya uzungu. Msomeshe Qur'ani kwanza, muhifadhishe Qur'ani, halafu uangalie hayo mambo ya kizungu atakavyowasoma haraka haraka, atajua tu. Lakini tuanza kuwapeleka kwenye uzungu, tukimleta huku hajui tena. Ashazoea mambo ya kizungu tena. How atasoma vipi? Manake hao vipi nitasoma tena Qur'ani? Ushampeleka kwenye uzungu sasa. Lakini mpeleke kwanza Qur'ani kwanza, asome Qur'ani, ahifadhi Qur'ani, alafu mpeleke kwenye mambo ya kiskuli haya, atasoma tu, atajua. Qawluhu wa yata'awadhu qabla alqiraa, asome a'udhu kabla ya kusoma Qur'ani. Wa yahrisu ala al-ikhlasi wa daf'i ma yudadduhu, afanye pupa juu ya ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala na kuondosha linalopinga au kuzuia linalopinga ikhlas. Wayakhtimu fi shitai awwal al-layl wa fi as-sayfi awwal an-nahar, amalizi katika shita wakati wa baridi mwanzo wa usiku. Wa fi as-sayfi awwal an-nahar, katika wakati wa saif, ule wakati wa kiangazi mwanzo wa mchana asubuhi. Qala Talha ibn Musarrif, adraktu ahla alkhair min hadhihi al-umma yastahibbuna dhalik, nimewadiriki watu wa khairi wa ummati huu wanapendelea hilo.
Yaqulun idha khatama awwala an-nahari sallat alayhi almalaika hatta yumsi, wa idha khatama awwala al-layl sallat alayhi almalaikatu hatta yusbih. Akihitimisha mwanzo wa mchana, yani asubuhi, malaika humuombea mpaka yumsi, afikie jioni. Wa idha khatama awwala al-layli, mtu akihitimisha mwanzo wa usiku, sallat alayhi almalaika hatta yusbiha, malaika humuombea mpaka afike asubuhi. Rawahu Darimi an Sa'd ibn Abi Waqqas, isnaduhu hasan. Qala Sheikh Al-Abbad, yata'awadhu al-qari'u qabla al-qira'a, msomaji Qur'ani anataka hifadha kwa Allah kabla ya kusoma Qur'ani, afanye isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kabla ya kusoma Qur'ani msomaji afanye hiyo isti'adha, liqauli llahi azza wa jalla, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Ukitaka kusoma Qur'ani taka hifadha kwa Allah na huyu shetani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Wa maana idha qara'ta ay idha aradta, ukitaka kusoma. Kaqauli llahi azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, enyi mlioamini mkitaka kusimama kwa ajili ya sala, osheni nyuso zenu na mikono yenu pamoja na visukusuku. Al-aya ay idha aradtumul qiyama ilaiha, mkitaka kusimama kwa ajili ya kusali. Wal atharu fi sunan ad-Darimi biisnadihi ila Talha ibn Musarrif an Mus'ab ibn Sa'd an Sa'd qala idha wafaqa khatmu al-Qur'ani awwal al-layl, ikiwafi kumaliza Qur'ani mwanzo wa usiku, sallat alayhi almalaika hatta yusbiha, malaika humuombea mtu huyo aliyemaliza Qur'ani mwanzo wa usiku mpaka ifike asubuhi, wanamuombea. Wa idha wafaqa khatmuhu akhir al-layl sallat alayhi almalaikatu hatta yumsi, ikiwafi kuihitimisha Qur'ani mwisho wa usiku, malaika humuombea rehma huyo aliyemaliza Qur'ani mpaka ifike asubuhi. Farubama baqiya ala ahadina shay'u fayuakhiruhu hatta yumsiya au yusbiha, pengine imebakia kwa mmoja wetu kitu chochote, kimebakia Qur'ani kitu kidogo, fayuakhiruhu, akiakhirishe, hatta yumsiya au yusbiha, mpaka afike jioni au asubuhi, ili apate dua hizo za malaika. Farubama baqiya ala ahadina shay'u fayuakhiruhu hatta yumsiya au yusbih. Qala Abu Muhammad huwa ad-Darimi, hadha hasanun an Sa'din, wa fi isnadihi Layth ibn Abi Sulaim wa fihi dha'fun. Katika isnadi ya hadithi hii, idha wafaqa khatmu al-Qur'ani awwal al-layl, katika isnadi yake kuna huyu Layth ibn Abi Sulaim wa fihi dha'fun, ndani yake kuna udhaifu huyu, kwa hadithi hiyo sio sahihi. Qawluhu wayuhassinu sautahu bilqur'ani wayurattiluhu, aifanye nzuri sauti yake kwa kusoma Qur'ani, wayurattiluhu, na aisome Qur'ani kwa utulivu. Wayaqra'u bihuznin wa tadabburin, asome kwa huzni na kwa mazingatio. Wayasalu Allah ta'ala inda ayati rahma wayata'awadhu inda ayati al'adhab, amuombe Allah mtukufu wakati wa aya rehma, ikifika aya ya rahma amuombe Allah rahma, akifika aya ya adhab atakihifadha kwa Allah na adhabu hiyo. Qala liqauli llahi azza wa jalla warattilil qur'ana tartila, isome Qur'ani kwa tartil. Tartil ni utulivu bila haraka haraka. Wa qawlihi afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi hawaizingatii Qur'an? Leo ingekuwa inatokana na asiyekuwa Allah wangekuta ndani yake tofauti nyingi. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi hawaizingatii Qur'ani? Lau ingekuwa inatokana na asiyekuwa Allah Lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangepata ndani yake tofauti nyingi. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, zayyinul qur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Yani mnaposoma Qur'ani someni kwa sauti nzuri. Zayyinul qur'ana biaswatikum fa inna as-sauta al-hasana yazidu al-qur'ana husna. Mwisho wa hadithi hii inamalizia hivyo, zayyinul qur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Fa inna as-sauta al-hasan yazidu al-qur'ana husna, kwani sauti nzuri huizidisha Qur'ani uzuri. Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnadin sahihin an al-Bara'i radiyallahu anhu. Qala wal muradu bil Qur'ani fi al-hadithi al-qira'ah, muradi wa Qur'ani katika hadithi hiyo ni kusoma, yani pambeni kusoma kwa sauti zenu, pambeni kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Wa hadithu Hudhaifa fi sahihi Muslim wa fihi idha marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, akipitia aya ambayo ina tasbih, sabbaha, hufanya tasbih, humtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha marra bi su'alin sa'al, akipitia aya ambayo ina sual, kumuomba Allah, sa'al, atamuomba Allah. Wa idha marra bita'awudhin ta'awadha, akipitia aya ambayo ina ta'awudh, kutaka hifadha kwa Allah na adhabu, hufanya hiyo isti'adha. Hii ni sunna kwa mtu anayesoma peke yake Qur'an au anayeswali peke yake sala za sunna, akiswali peke yake ni sunna kufanya hivi. Qawluhu wala yajharu baina musallin au niyamin au talina jaharan yu'dhihim, wala hatasoma kwa nguvu baina ya wenye kusali au baina ya wenye kulala au wenye kusoma. Jaharan yu'dhihim, kusoma kwa nguvu ambako kutawaudhi hao. Wala yajharu baina musallin au niyamin au talina jaharan yu'dhihim, hatasoma kwa nguvu baina ya wenye kusali, yani watu wanaswali sala za sunna, yeye anasoma kwa nguvu, au baina ya wenye kulala au wenye kusoma wenzake, jaharan yu'dhihim, kusoma kwa nguvu ambako kutawaudhi. Wala ba'sa bilqira'ati qa'iman wa qa'idan wa murtaji'an wa rakiban wa mashiya, si vibaya kusoma Qur'an hali ya kusimama na hali ya kukaa na hali ya kulala ubavu na hali ya kupanda na hali ya kutembea kwa miguu, yote hivyo la ba'sa bilqiraa. Qala Sheikh Al-Abbad حفظه الله la yajharu al-qari'u baina niyamin fayuqidhuhum au fayuqidhahum wa yudhhiba anhum an-nawm, hata soma msomaji baina ya wenye kulala, hata soma kwa nguvu msomaji wa Qur'an, hata inua sauti yake baina ya wenye kulala, asije akawaamsha. Wayudhhiba anhum an-nauma, na akawaondoshea usingizi. Wala musallin, wala baina ya wenye kusali pia hata inua sauti yake, au talin, au wenye kusoma kama yeye. Fayushawisha alaihim fi salatihim, halafu akawashawishi katika sala zao, watilawatihim, na katika kusoma kwao. Kama kuna watu wengine wanaswali pale, asiinue sauti msomaji. Kama kuna wengine wanasoma kama yeye, hasa hasa misikitini, ni sunna mtu kuinamisha sauti yake anaposoma Qur'ani, sababu wengine pale wanaswali, wengine wanasoma kama yeye, anatakiwa apunguze sauti, asome sauti ya chini. ففي موطأ الإمام مالك بإسناد صحيح عن البياضي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على الناس وهم يصلون. Mtume صلى الله عليه وسلم alitoka kwa watu na huku watu wanasali. Waqad alat aswatuhum bilqiraa, sauti zao ziko juu, wanasoma kwa nguvu. Waqad alat aswatuhum bilqiraa, na hali sauti zao ziko juu wanaposoma Qur'an. Faqala innal musalliya yunaji rabbahu falyanzur bima yunajihi bih wala yajhar ba'dukum ala ba'dhin bilqur'an. Innal musalliya yunaji rabbahu, mwenye kusali anamuomba Mola wake. Falyanzur bima yunajihi bihi, Kwa hiyo aangalie huyo mwenye kusali hicho anachomuomba Mola wake. Falyanzur bima yunajihi bihi, aangalie mwenye kusali hicho anachomuomba Mola wake. Wala yajhar ba'dhukum ala ba'dhin bilquran, wasisome kwa nguvu baadhi yenu kwa baadhi nyingine Qur'an, wasisome kwa nguvu Qur'ani baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Ndio hiyo hadithi inayokataza mmoja kusoma kwa nguvu wakati wengine wanasoma pia au wengine wanasali pale. Wayadullu liqira'ati alqur'ani fi alahwali almadhkura qawlu Allah ta'ala, dalili ya kusoma Qur'an katika hali hizo zilizotajwa hapo nyuma, hali ya kukaa, hali ya kusimama, hali ya kutembea. Qawlu Allah azza wa jalla, fa idha qadaytumus salata fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, mkimaliza sala mtajeni Allah hali ya kusimama na hali ya kukaa na hali ya kulala kwa mbavu zenu. Qala Ibn Kathir fi tafsiriha, ay fi sairi ahwalikum, mtajeni Allah katika hali zenu zote. Wa min dhikri llahi qira'atul Qur'an, ni katika kumtaja Allah kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani inaingia katika kumtaja Allah. Kwa hiyo yajuzu kusoma Qur'ani katika hali hizi zote, hali ya kukaa, hali ya kusimama, hali ya kutembea, hali ya kulala. Wa min dhikri llahi qira'atul Qur'an, ni katika dhikrullah kusoma Qur'an. Wa huwa afdalu dhikri, na kusoma Qur'ani, na Qur'ani ndiyo bora kuliko dhikri zote. Qawluhu wala tukrahu fi tariqi wala ma'a hadathin asghara, pia si makuruhu kusoma Qur'ani katika njia, huku unakwenda sokoni, huku unasoma Qur'ani. Wala ma'a hadathin asghara, wala sio vibaya kusoma Qur'ani, wala si makuruhu pamoja na hadathi ndogo, yani mtu hana udhu, si makuruhu wala si vibaya. Watukrahu fil mawadhi alqadhira, lakini ni makuruhu kusoma Qur'ani katika sehemu zile chafu. Walilqari'i alqira'atu fi tariqi, na msomaji yajuzu kusoma Qur'ani katika njia. Wa ma'al hadathi al-asghari, na pamoja na hadathi ndogo, yani kutokuwa na udhu. Idha kanat alqira'atu min hifdhihi, ikiwa kusoma huko ni kwa hifdhi yake. Wa amma alqira'atu fi almushaf fala yuqra'u au fala yaqra'u illa wa huwa ala tahara. Wa amma alqira'atu fi almushaf fala yaqra'u illa wa huwa ala tahara. Ama kusoma Qur'ani katika mushaf asisome isipokuwa na hali yeye yuko tahara. Fala yaqra'u illa wa huwa ala tahara. Ama kusoma Qur'ani katika mushaf asisome isipokuwa yeye awe katika hali ya tahara. Lihadithi la yamassu alqur'ana illa tahir, haigusi Qur'ani isipokuwa tahir, mwenye kutakata na hadath. Wa huwa hadithun hasanun, wanzur irwa alghalil. Wala yaqra'u alqur'ana fil amakin alqadhira, wala pia asisome Qur'ani katika sehemu chafu, takriman lahu, kwa ajili ya kuitukuza Qur'an, wa tanzi'an, na kuitakasa na hizo sehemu chafu. Haya masala ya kusoma Qur'ani katika mushaf bila ya udhu au na lazima udhu ni masala khilafia, Masala khilafia. Baadhi ya maulama wasema unasoma hata kwa kushika msahafu bila ya udhu na si haramu wala si makruhu. Hata kushika msahafu kama huna udhu unaweza ukasoma na bila umakruhu na bila uharamu wowote, isipokuwa tu kusoma Qur'ani na uko tahara kamili ni aula. Kusoma Qur'ani na una udhu wako ni aula kuliko kusoma Qur'ani na huna udhu. Lakini hakuna haramu kwamba unapata madhambi ukishika mushaf na huna udhu, hakuna uharamu huo, kwa sababu hakuna hadithi sahihi. Hii hadithi hii aliyoitaja Sheikh, baadhi ya maulama wameidhoofisha hii, la yamassu alqur'ana illa tahir, baadhi ya maulama wameidhoofisha hadithi hii. Kwa hiyo ni kwamba yajuzu kusoma Qur'ani kwa kushika mushaf hata bila ya udhu, lakini aula ni mtu kutawadha udhu kamili halafu asome Qur'ani.
نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.